Wananchi wa kata tano ndani ya manispaa ya Morogoro wanatarajia kuondokana na changamoto ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za maabara na uzazi baada ya mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Daktari Abdulaziz Abood kutoa vifaa tiba kwa ajili ya upimaji wa magonjwa mbalimbali katika zahanati za kata hizo ambazo awali zilishindwa kutoa huduma hiyo kwa kukosa vifaa. Wakizungumza mara baada ya kupokea vifaa hivyo, wananchi wa kata za Mlimani, Boma, Mafisa, Uwanja wa Taifa na Mzinga wamesema ujio wa vifaa hivyo utasaidia kutotembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Changamoto ambazo zilikuwepo wakati tukiwa na wazazi hapa, tulikuwa tunapata tabu sana kwenda hospitali kubwa. Umbali bado sijauelewa kama umbali gani, lakini tulikuwa tunakwenda hospitali kubwa. Lakini bahati nzuri sasa hivi tunapata huduma hii hapa, hata uje usiku unapata huduma hii. Kwa hiyo tumekuwa hatuna shida, tukija hapa tunamwamsha, yupo mhudumu wetu analala hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapata msaada hapa hapa wa haraka. Mwanzoni usiku tunatoka hapa tunakwenda wapi? Tunakwenda hospitali kubwa tukipata na dharura. Lakini kwa sasa hivi hatupati, tukipata dharura tunakuja tunapata msaada hapa. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru. Hizo ndio changamoto ambazo zilikuwepo hapa kwa ajili ya zahanati yetu.
Sisi wanawake wa Mafisa tunashukuru wa Mheshimiwa Azizi Abood kutuletea vifaa. Kikubwa ni vifaa vya leba kwa sisi wakina mama. Tulikuwa tunapata shida, tunaenda hospitali za mbali kwa ajili ya kujifungua pamoja na kliniki, lakini kwa sasa tumepata kitanda cha kina mama cha kujifungulia. Hiyo huduma ya uzazi tutakuwa tunaipata hapa katika kata yetu ya Mafisa.
Mheshimiwa Diwani, viongozi wa chama, daktari pamoja na viongozi wengine wa serikali, nilifanya mkutano hapa na wananchi, nikaelezwa matatizo ya zahanati ya Towero na nikayapokea. Hatimaye nikafanyia kazi na kuweza leo kutimiza ahadi yangu ya vifaa hivi ambavyo leo nakabidhi kwa daktari katika zahanati hii ya Towero. Vifaa hivi vitasaidia sana katika huduma afya katika zahanati hii. Kama alivyoelezea daktari, kuna wagonjwa wanakuja hapa wanahitaji oxygen. Kifaa cha oxygen walichokuwa wanatumia wao hakiwezi kusaidia sana, lakini tumewaletea ambao ni portable, ambao hata kama wanamsafirisha mgonjwa kwenda kwenye hospitali ya rufaa anaweza akaendelea akakitumia mpaka anafika hospitali ya rufaa. Na hizi mashine zingine wameeleza kitaalamu, na kitanda cha kutuongeza idadi katika zahanati hii ya Towero. Vyote hivi vifaa leo tunavikabidhi viweze kuhudumia wananchi wa kata hii ya Mlimani. Kata ya Mlimani na zahanati mbili, na zahanati zote hii ya Towero na Mbete zote tumevipatia vifaa vya kuweza kutibia wananchi katika maeneo yao. Vifaa hivi nilivyotoa katika kata hii ya Mlimani kwa zahanati zote mbili za kata ya Mlimani, na maana vifaa vyote vimetoka karibu milioni 10.
Tunashukuru sana kwa bidhaa ulizotupatia. Umetupatia mashine mbili. Mashine ya kwanza tuna centrifuge mashine ambayo itaturahisishia kazi zetu za maabara kwenye kuchakata damu. Huwa tunahitaji plasma. Ili plasma uipate, huwa tulikuwa tunatumia kwa kuacha damu kwa muda mrefu ifanye segregation yenyewe. Lakini kwa kupata hii mashine hii tutakuwa tunafanya kazi kwa muda mfupi, kwa sababu itakuwa inachakata yenyewe kwa muda mfupi, tutapata plasma. Kama tutahitaji plasma tutaweza kupima kwa muda wa wakati, kwa muda wa wakati. Na tuna mashine nyingine, tuna oxygen concentrator. Hii ni mashine ya muhimu sana kwa wagonjwa wetu wenye shida ya vifua ambao wanapata shida kwenye upumuaji. Kwa hiyo itawasaidia sana, pamoja na tukipata wajawazito ambao na walifaa kwenda hospitali ya mkoa, tutaitumia hii mashine kwa sababu ni portable kuweza kumrifaa tukiwa na oxygen tumembeba mpaka hospitali ya mkoa. Pamoja tuna kitanda kingine, kitanda hapa cha wazazi, tunatoa huduma ya wajawazito kujifungua. Kwa hiyo na hichi kitanda kitusaidia sana, sababu tuna kitanda tulichonacho pale ni cha kizamani, sasa tulipata kitanda cha kisasa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kabla ya hapo tulikuwa tunatumia manual, tunatumia ambubag. Kwa hiyo Mtumishi anapata shida ngumu sana kwa sababu atakuwa ana ventilate, anatumia manual. Kwa hiyo ukiventilate unapata hewa ambayo mama inamsaidia kupumua au mgonjwa ambaye ana shida ya kupumua.